Ni udondozi wa magazeti ambapo tunaangalia yale yaliyopewa uzito wa juu na uhariri wa magazeti husika, lakini kama kuna habari japo haikupewa uzito wa juu lakini na maslahi mapana ya taifa ama kwa faida ya mtu mmoja mmoja, naweza nikakudondolea kidogo. Basi tunaanza na gazeti la Mtanzania. Habari kubwa kabisa inaandika kauli ya JPM yaibua mazito. Profesa Safari adai kwamba CCM inamwogopa Lowassa. Lakini kuna habari pale inaandika wasionyonyesha hatarini kupata saratani. Ukurasa wa tatu wa gazeti hilo kidogo inasema wanawake wanaotumia sindano za kukausha maziwa kukwepa kunyonyesha watoto wakihofiwa eti kuanguka maziwa na kunenepa mwili wapo katika hatari ya kupata saratani ya matiti. Huyo ni mtaalamu wa masuala ya lishe wa hospitali ya taifa Muhimbili, Ulumbi Kilimba alipozungumza na gazeti hili katika mahojiano maalum. Haya, kina dada mpo? Majira linaandika hofu CCM, makada wasaliti sasa wakalia kutikavu, waliohujumu mali za chama njia panda. Haya, Mrema amchongea Mbatia, ushauri wake kwa JPM waungwa mkono. Zanzibar Leo linaandika uteuzi bosi ZRB wafutwa. ZRB ni kamisheni ya bodi ya mapato Zanzibar. Anasema rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amefuta uteuzi wa naibu kamishna wa bodi hiyo ya mapato anaitwa Hafidhi Usaji. Haya, habari nyingine inaandika sitoiacha CCM iharibikiwe. Huyu ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete. Jambo Leo linaandika mwenyekiti CCM tofauti nne kubwa Magufuli Kikwete. Mizengo Pinda huyu apindishi pindishi mambo kama vile JPM alivyozungumza kwenye mkutano, aondoka na kilimo kwanza. Haya, sakata la sukari nchini bado bichi. Ukurasa wa tatu wa habari wa gazeti ndio linavyoandika. Kuna habari picha pale, mwenyekiti mstaafu wa CCM Jakaya Kikwete kushoto na mwenyekiti mpya wa chama hicho Rais John Magufuli wakijiinamia kwa kicheko wakati wa katibu mkuu wao mstaafu Yusuf Makamba aliposema Kikwete aliwabatiza wapinzani kwa maji, lakini Magufuli atawabatiza kwa moto. Makamba naye kwa nukuu zake bwana. Haya, Uhuru, CCM bingwa wa demokrasia yaongoza kusini mwa jangwa la Sahara. Wasomi wathibitisha kuwa umoja ni ushindi. Wampongezi JK kwa ukomavu wa kisiasa. Kuna habari picha hapa, mjane wa rais wa kwanza wa Zanzibar Mama Fatma Karume kushoto akisoma gazeti la Uhuru wakati wa mkutano mkuu maalum wa CCM mjini Dodoma juzi. Haya, Kinana anasema siwezi kulewa sifa. Lakini kuna habari inasema waliokalia mikopo, bodi ya mikopo ya elimu ya juu kuwekwa hadharani, majina ya waajiri nayo yahusishwa. Nyie mliokopa sasa mrejeshe jamani, na wengine wakope. Habari Leo, safari ya nchi kuhamia Dodoma yaanza rasmi, eneo la Ihumwa kujengwa majengo ya wizara, bandari kavu maeneo ya biashara nayo kuwa yaainishwa, wasomi wasema yametimia. Kwa Magufuli hakuna longo longo. Habari picha hapa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdurrahman Kinana kulia akimuonesha rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi nakala ya gazeti la Habari Leo wakati wa mkutano mkuu maalum wa chama hicho mjini Dodoma juzi. Kushoto ni makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Hali Bilali. Haya, siri ya kuzuia udahili vyuo vikuu hadharani. Mnyika kwa mujibu wa gazeti ya Raia Tanzania anasema Mrema Cheyo ni vibaraka kwa CCM. Kuna nukuu yake hapa inasema, inashangaza kusikia kauli ya kiongozi wa chama cha upinzani akisifia CCM na serikali yake wakati chama na viongozi waandamizi wamechangia kudidimiza demokrasia, rushwa na ufisadi, mambo ambayo sisi vyama vya upinzani ndio msimamo wetu kutaka mageuzi. Mwisho wa kunukuu Mnyika huyo bwana huyo. Haya, CCM isibweteke ushindi wa Dr. Magufuli Butiku. Zito aipongeza CCM, anasema natarajia kwamba rais na mwenyekiti mpya wa CCM ataona umuhimu wa vyama vya siasa kuendelea kufanya siasa bila vikwazo na kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Demokrasia inamaanisha amani kwa kupaza sauti za haki. Magufuli karibu kwenye changamoto za kuongoza vyama vya siasa. Sauti ya Watu Tanzania Daima, JPM awakata maini CCM. Machungu matano kwenye hotuba yake yawatisha wajumbe.
Aya, Ndalichako afichua siri kuzorota elimu. Aya, Gwajima anasema Usukumani hatujibu mlevi, ukurasa wa 3. Lakini kuna habari picha hapa. Gwajima bwana. Wapi wewe? Haya, pichani hapa anaonekana mbunge wa Ukonga Mwita Waitara akiwafundisha somo la hisabu wanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kilimani iliyopo Kipunguni jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki alipokabidhi madawati shuleni hapo. Bwana Waitara alikuwa anakumbushia enzi zake kitaaluma, huyu ni mwalimu. Haya, kwenye magazeti wanaandika lugha ya Kiingereza. Sasa tunaanza na gazeti la East African Business Week. Ni gazeti mahususi kwa ajili ya habari za biashara na uchumi, linatoka mara moja tu kwa juma, lakini ikijikita zaidi katika nchi za Afrika Mashariki. Haya, kumekucha na kwenyewe Uganda sasa. Mamlaka ya mapato ya Uganda URA ya ufunga uwanja wa Nakivubo. Huo ni uwanja wa vita. Umepewa siku 7 kulipa kodi ya shilingi milioni 480 inayodaiwa ni za Uganda hizo. Pichani maofisa wakipiga kufuli uwanja huo, na hii inaelezwa kwamba ni mara ya pili kufungiwa kwa uwanja huo kushindwa kulipa kodi kwa ajili ya kipindi cha mwaka, yani kutoka mwaka 2004 mpaka 2009 uwanja huo unadaiwa kiasi cha shilingi milioni 600 za Uganda. Lakini chini kuna habari nyingine hapa inasema uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016 2017. Daily News. Daily News linaandika ni kuhusiana na ile swala la kuhamia Dodoma. Wengi wapokea uamuzi wa kuhamia Dodoma kwa mtazamo chanya. Lakini kuna habari nyingine hapa chini ni kuhusiana na mchambuzi mwanasiasa atabiri anguko la upinzani iwapo dash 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 dash. Ukipata nakala yako ndio utajua kwa nini ni nini alichokichambua. Mchambuzi huyo mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Kitila Mkumbo alikuwa akizungumzia hotuba ya mwenyekiti mpya wa tano wa CCM Dr. John Magufuli. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Pluijm apigia mahesabu kibarua kuifundisha timu ya taifa ya Ghana almaarufu kama Black Stars. Haya, timu za da na TPDF zajipatia ushindi mnono katika ligi ya mpira wa magongo mkoani Dar es Salaam inayoendelea. East African wao kurasa wa mwisho hawaandiki michezo kama tulivyozoea. Mwendelezo ni ule ule mpango mzima, habari za biashara na uchumi, na habari kubwa ni kuhusiana na bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda ile kuja Tanzania. Serikali ya Tanzania ya karibisha sekta binafsi. Haya, Afrika China zaendelea kufanya kweli katika masuala ya uwekezaji. Tanzania Daima. Simba ya hapa kutomuingilia Omog, lakini habari kubwa inaandika Yanga kamili gado Ghana, Arusha watamba Bagamoyo Marathon 2016. Raia Tanzania. Kocha Omog abadili ratiba mazoezi Simba, Waarabu kuchezesha Yanga Medeama do. Hey. Haya, habari leo. Yanga yatua na siri nzito. Azam yaiendea Yanga. Zenji, kuna habari picha hapa, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katikati akisalimiana na bingwa wa dunia wa mbio za mita 3000 kuruka kiunzi na maji Ezekiel Kemboi, wakati rais huyo akiikabidhi bendera timu itakayoshiriki michezo ya Olympic katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Hapa kuna wachezaji 1 2 3 4 5 6 7, sijui wanaenda wangapi, lakini wa Tanzania inasemekana wanaenda wanne, na wenyewe wanne wenyewe hata sijui kama wataenda. Haya. Uhuru. Yanga ishtukia Medeama, Venga akunjua makucha. Jambo Leo linaandika Yanga yaanza amsha amsha ugenini, makatibu matawi Simba wa mtosa Mo. Haya, hapa kuna picha hapa, kiungo mpya timu ya Arsenal Granit Xhaka akimkaba mchezaji mwenzake Santiago Cazorla wakati wa mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika uwanja wa Colney nchini England. Zanzibar Leo, Zungu huyo Msimbazi. Zungu gani anayezungumzwa hapa? Ni yule mwanasiasa ama zungu gani? Pata nakala yako. Haya, wa Morocco kuihukumu Yanga Medeama. Majira, Simba ya sukwa kibarcelona, ameali kurejea kikosini. Yanga yakiri ngoma ngumu. Mtizedi Mtanzania, homa pambano la Yanga Medeama chini. Haya, sikiliza kibonzo hicho. Dada yuko na jamaa hapo. Dada anaanza, hujampa talaka mkeo unioe mimi? Yani anamuuliza, hujampa talaka mkeo unioe mimi? Jamaa anajibu bado.
Sasa dada anajibu, mbona ulisema umempa? Jamaa anaendelea, nilisema nimempa karata. Sio talaka, karata. Haya, twende Championi. Championi linaandika Yanga fitna tupu Ghana, ndio habari kubwa kabisa. Bakhresa ajitosa kuidhamini Simba, Airport Ureno kuitwa jina la Ronaldo. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, Pogba afanya kikao cha kutua United, Mourinho aanza tambo zake, wakala asema Arsenal hawajamtaka Mahrez. Bingwa Simba hii ya mwendo kasi, neno hayo. Yanga Medeama watifua na kavu kavu. Haya, akifanya haya amefanikiwa. Nani huyo? Mourinho. Ni maoni hayo ya mwandishi. Kurasa mwisho wa gazeti hili, uzushi wawakilishi wakanusha Schwarzenegger kufariki. Haya, Vasquez mpeni Ronaldo Ballon d'Or yake. Tumalizie na kibonzo hapa. Mwagito ni mwamuzi anasema, aisee Lofa, tangu mechi imeanza na kuona unapiga sana pasi kwa wenzako, sasa ukipiga tena pasi na kupa kadi nyekundu faster. Ha! Sasa bwana, sasa fanyeje huyu jamaa? Jamaa anauliza eti huyu jamaa ukipiga pasi zile tik taka kama zile za Barcelona, ujue imekula kwako, unapigwa red card faster na huyo mwamuzi. Huyo.